Meeting held on Tuesday to finalize security strategies in the coastal city, which is currently experiencing a surge in local and international tourists. Speaking in Mombasa County Commissioner Mohammed Nur Hassan confirmed that those arrested will be arraigned in court. Among the measures put in place are 24-hour CCTV surveillance, increased police vehicle patrols, and deployment of plainclothes officers across the city.
Hapa wataweza kujienjoy, kuburudika na kurudi salama. Ile ingine tunapambana na wale ambayo wanataka kusumbua watu kila siku. Hata jana wengine wameshikwa, yuko mmoja very serious criminal alishikwa jana. Juzi karibu watu 120 hivi wa so far wamekamatwa, na tutaendelea kufanya hizo operation kuhakikisha kwamba hakuna mtu atatatiza mambo ya usalama katika Mombasa. Ile tu tunahimiza wale wanaenda up country na nini, eleza jirani yako. Hatutaki kusikia mambo ya kwamba nyumba imevunjwa.
Na pia CCTV cameras because we have had cases of foreigners ambao wamekuwa wakidanganywa na warembo wakiingia kwenye Airbnbs wanaporwa. Tutasaidika sana ikiwa mta maintain hiyo registers vile county commissioner amesema, so that wakati askari wa CID wanaenda kufanya inspection, we can be able to identify the criminals. Ni mzuri kwamba wawe waangalifu. Police officers are there. In case of any suspicion, tafadhali tujulishe kwa haraka, we shall be available to react.
Public Health and Professional Standards PS Mary Muthoni has urged Kenyans to not ignore the elderly during the festivities. She has called on those who are blessed enough to spread the Christmas cheer. The PS says the government is also doing an assessment of the elderly in homes with the aim of ensuring their registration to the Social Health Authority, insisting that the president is keen on having